Sita. Watu ya Ol Kalou watabaki wakiwa watu ya Ol Kalou. Mimi iko one request nataka kupeana kwa wale viongozi ambao wanatoka hapa Nyandarua, hata kama hatuko pande moja, sana sana Mama Faith Wairimu na Mheshimiwa Rebecca Miano, hata kama sisi hatuko pande moja, there is one request that we want to make to you. There is one passionate appeal that we want to make to you. Please remember that after the 16th, the 17th, nyinyi mtabaki watu wa Nyandarua na sisi tutabaki watu wa Nyandarua. Ile maneno tuliona on Wednesday, ile vita ilikuwa inapiganwa pale Royal. Mimi ningetaka niwaulize, hata kama opinion poll inaonyeshana nyinyi mnaenda vibaya, there is no room na hakuna njia yoyote ambayo imekubalika kwa katiba ya kupiga watu mpaka waingie kwa laini yenu. Katiba inasema usikize mtu mpaka aingie kwa laini yako. Na mimi nataka niseme hivi kwa hao viongozi wetu ambao wanatoka Nyandarua, hata kama lazima mpange vijana wapige vijana wengine, mimi ningetaka niwaombe sana mkubali, kama lazima mpange vijana, tafadhali msilete vijana kutoka kule nje, kwa sababu kijana yetu mmoja anatoka area hii amepigwa kichwa, damu imechanganyika na akili. Kama ingekuwa kijana wa huku, hata kama ametumwa aende akapiga mwingine, hawezi kumpiga kama anataka kumuua, angempiga mvunje mkono aende akaponye nyumbani. So kama lazima mpange vijana, if it is a must that you have to organize goons to beat people, tafadhali tafuteni tu wa Ol Kalou hapa, ndio mwambie nyinyi wa Ol Kalou endeni mkapiga wale, because kijana wa Ol Kalou hawezi kupiga mwenzake hiyo vita ambayo tuliona. And it is extremely shameful at baada ya kijana huyo kufanyiwa hivyo, amelazwa kwa kitanda huko Nakuru, haongei, hajui hata nini linaendelea, lakini viongozi hao hao wanatafuta wazazi wake wakitaka kufanya siasa. Mnapiga kijana karibu mnaua, Mungu anamsaidia hajakufa. Mnatafuta wazazi wake, muende mseme ati Balotelli alimpiga. Kijana mwenyewe alitoka nyumbani kwenda kusaidia Balotelli, wewe mwenyewe unasema ati Balotelli alimpiga. It is extremely shameful. Ilikuwa ni manuia ya Rais William Ruto ya kufanya Mkikuyu apigane na Mkikuyu. Kwa niaba ya chama yetu ya DCP, kama Secretary General wa chama, I want to say that I want to urge all our supporters, hata kama haukubaliani na mtu wa chama hiyo ingine, tafadhali usichukue jiwe urushie mtu mwenye anaongea lugha kama yako. Usichukue jiwe. Kama lazima upigane na mtu, mupigane kwa maneno. Ukirushia mtu jiwe, atabaki akiwa ndugu yako tarehe 17, atabaki akiwa jirani yako tarehe 18. Tafadhali isikuwe baada ya hawa wageni wametutembelea, hautakuwa unaweza kuangalia jirani yako kwa sababu ulipiga mtoto yake, kwa sababu ulipiga ndugu yake. Ndeto icio ndaciaria ũguo